Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee aliyotupatia kuja miguuni pake, jina lake litukuzwe sana. Mnaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube, Instagram, katika Imani na Maombi TV, nyote mnakaribishwa. Leo ni siku nyingine tena ambayo kwa neema za Mungu ametuwezesha kuja mbele zake. Jana tulikuwa na somo lililokuwa likisema chanzo cha uovu sehemu ya kwanza. Leo tunalo somo lenye kichwa kinachosema chanzo cha uovu sehemu ya pili. Bado ni mwendelezo wa kujifunza tabia na udanganyifu wote wa mwovu Ibilisi aliyofanya kuanzia juu mbinguni hadi hapa duniani. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, Mungu wetu, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa nafasi nyingine ya pekee uliyotupatia sisi kama watoto wako, jina lako lihimidiwe. Endelea kutupigania siku baada ya siku, saa baada ya saa, dakika baada ya dakika, sekunde baada ya sekunde. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutuhudumia kwa jinsi na kwa namna ajabu, jina lako litukuzwe. Tunaomba kwa ajili ya msamaha wa dhambi na makosa yetu. Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi kuanzia sasa na hata milele. Watoto wako wanaendelea kututazama na kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ninaomba uponyaji kwa ajili yao. Endelea kuwabariki kazi zao, bariki familia zao, bariki ajira zao, bariki biashara yao. Endelea kuwa pamoja nao. Nguvu yako ikalete uponyaji wa dhambi ndani ya mioyo yetu. Tunaomba tukiamini ni katika Yesu Kristo, amina. Ndugu watazamaji na nyote mnaotufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, uovu limeendelea kuwa ni pambano tokea huko juu mbinguni hadi leo, bado limeendelea kuwa pambano. Shetani muda wote ameendelea kuhakikisha anaanzisha chuki na watu wote waliodhamiria kuitaja dhambi kwa jina, waliodhamiria kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mpango wa shetani siku zote haujawahi kupungua, umeendelea kuwa vile vile tokea mwanzo hadi mwisho, utaendelea kuwa vile vile. Habari njema ni kwamba sambamba na udanganyifu wote, sambamba na hila zote za mwovu Ibilisi, Baba yetu wa mbinguni ameisha tupatia ushindi. Baba yetu wa mbinguni ameisha tupatia ushindi. Hivyo ukikubali kumtumikia shetani, ni wewe pekee kwa uamuzi wako na akili zako timamu. Lakini Mungu wetu ameisha tupatia ushindi tayari. Chanzo cha uovu sehemu ya pili. Katika Mwanzo sura ya 3 fungu la 1 hadi la 6, neno la Bwana linasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Chanzo cha Uovu sehemu ya pili inatuonyesha jinsi ambavyo shetani tayari ameshafukuzwa kutoka juu mbinguni. Hivyo anaanza kuanzisha udanganyifu kuanzia bustani ya Edeni. Mpango wa shetani ulikuwa ni kuabudiwa tokea juu mbinguni. Mpango wa shetani ulikuwa ni udanganyifu toka juu mbinguni. Hivyo alipofukuzwa kutoka juu mbinguni, alianzisha vita juu ya Adam na Hawa, kwani alijua kwamba atakapofaulu kuanzisha vita na hatimaye kuwashinda, atamnyang'anya Mungu miliki. Ndiyo ilikuwa ni target ya shetani tokea juu mbinguni, ni kumnyang'anya Mungu miliki. Na alitumia kila njia ili kuhakikisha kuwa Adam na Hawa wanapoteza nafasi walio nayo kwa Mungu Muumbaji. Mbinu na juhudi za shetani ilikuwa ni kuhakikisha anapokea utawala kutoka kwa Adam na Hawa. Kilichopelekea Adam na Hawa kupoteza nafasi yao, kuna vitu ambavyo vilimfanya Adam na Hawa wapoteze nafasi yao kwa Mungu Muumbaji. Jambo la kwanza, walikosa utii mbele za Mungu. Kumbe tunapokosa utii mbele za Mungu, inapelekea kumfanya shetani kupata nafasi ya kuabudiwa katika maisha yetu. Adam na Hawa hawakuonesha utii kamili juu ya maelekezo ya Bwana, na kitendo cha kukosa utii walimpa shetani nafasi ya kuabudiwa. Waliposhindwa kuonyesha utii kamili mbele za Bwana, walimpatia shetani nafasi ya kuabudiwa. Katika maisha yetu kuna muda tunashindwa kuonyesha utii kamilifu mbele za Bwana. Kufanya hivyo, tunamfanya shetani aabudiwe. Bahati mbaya ni kwamba hila za shetani siku zote ni za udanganyifu, kuhakikisha kuwa mimi na wewe tunampatia nafasi ya kumwabudu. Hivyo hata kama shetani atakuwa na uwezo kiasi gani, usikubali kumwabudu shetani, kwani yeye mpango wake siku zote haujawahi kubadilika katika maisha yetu. Mpango wa shetani siku zote haujawahi kubadilika. Mpango wa shetani siku zote ni kutafuta mtu amwangamize. Mpango wa shetani ni kutafuta mtu amwangamize. Walipoamua kupoteza utii mbele za Mungu, hawakuwa na nafasi ya kuweza kumshinda shetani. Utii mbele za Mungu hauna mbadala wowote utakaosimama badala ya utii, au uzuri wowote utakaokubalika mbele za Mungu Muumbaji. Siku zote katika maisha yetu hatuna uzuri wowote wa kushindwa kutoa utii kamili mbele za Mungu Muumbaji, wa kushindwa kutoa utii kamili mbele za Mungu anayestahili kuabudiwa. Adam na Hawa walipoteza utii mbele za Mungu wa mbinguni. Kitendo cha kupoteza utii mbele za Mungu wa mbinguni Kiliwapelekea kupoteza nafasi yao kwa Mungu. Jambo la pili lililowafanya Adam na Hawa wamwabudu shetani, waliachana, walikubali kutengana. Kumbuka maelekezo ya Mungu juu ya Adam na Hawa ilikuwa ni kwamba wawe pamoja muda wote, kwani kitendo cha kuachana kingeleta na kingehatarisha maisha yao na kusababisha maisha yao wamwabudu shetani. Pale walipoachana ndipo walimpa shetani nafasi ya kuabudiwa. Adam na Hawa kutengana kwao kulifanya shetani apate nafasi ya kuabudiwa. Hata leo tunashuhudia ndoa zinavunjika, ni mpango wa shetani ili aabudiwe. Unapoona leo migogoro ipo kwenye ndoa, unapoona leo watu wanagombana kwenye ndoa, ni kwa sababu shetani anatafuta ibada ya kuabudiwa. Huwa anajaribu kaa chini na tafakari, ikiwa Mungu ametupatia neema na nguvu ya kushinda dhambi, ni kwa nini leo tumeendelea kutumikishwa na dhambi? Huwa jibu langu linakomea ni kwamba tumekosa muda wa kulisoma neno. Muda wote tumetengana na neno. Mungu anatoa maelekezo juu ya Adam na Hawa wasitengane. Ni kama jinsi ambavyo Mungu ameendelea kutoa maelekezo juu yetu kwamba tusitengane na neno, kwamba tusiishi bila neno. Ameendelea kuelekeza kila muda, kila saa, kila wakati kwamba kwenye neno ndipo kuna uzima. Lakini tunapoliacha neno, kuna muda tunadhani tuko salama, lakini kumbe hatuko salama. Hata shetani alipojaribu kuwatenganisha Adam na Hawa, walijiona wako salama, kumbe hawako salama. Chochote, jambo lolote lisikutenganishe na neno. Hata kama ni ugonjwa, usikubali ukutenganishe na neno. Pendo Lisilo Kifani, ukurasa ule wa 12. Ellen G. White anasema, bila kutambua mwanzoni, Hawa alijitenga kutoka kwa mume wake alipokuwa akihudumia bustani. Alitambua kile kilichotokea. Alihisi kuwa kungeweza kutokea hatari, lakini tena alifikiri kuwa alikuwa salama, hata kama hakudumu kuwa karibu pembeni mwa mume wake. Alikuwa na hekima ya kuweza kutambua pale ambapo hatari ingekuja, na nguvu ya uwezo kukabiliana nayo. Malaika walikwisha kumwonya kutokutenda ili. Hawa alijikuta akikaza macho yake kuangalia tunda la mti uliokatazwa, akiwa na mchanganyiko wa shauku ya udadisi na kuvutiwa. Mungu anatoa maelekezo kwamba wasije wakaachana, lakini Hawa anapotengana na mume wake, yeye anabaki anajiona yuko salama salimini. Ukweli, kitendo cha kutengana kilifanya kushindwa kutambua ila za mwovu Ibilisi. Na wewe mti umekatazwa usiguse wala usile, unaenda kufanya udadisi wa nini? Hata katika maisha yetu unakuta kijana hajaoa, lakini muda wote yuko na madada 99%. Unakuta mtu ameoa muda wote anatembea na wasichana 100%. Unahisi tukuisie nini? Alafu ukisikia watu wanakuongea wanasema kijana siku hizi tabia yake ni mbaya, unaanza kusema na kusema. Unasema anakufuatilia. Ni lazima tukufuatilie, kwa sababu hata Hawa alionekana kuwa na mdadisi katika mti aliyokatazwa. Hata na wewe lazima tufuatilie, kwa sababu hujaoa au una mke lakini utembei naye, unatembea na tusichana ambacho hatujaolewa. Baada ya shetani kuasi mbinguni, malaika wa Mungu waliwapatia Adamu na Hawa maelekezo juu ya udanganyifu wa mwovu Ibilisi. Waliendelea kutoa maelekezo kwamba shetani anazo mbinu za udanganyifu. Hivyo hakikisheni munakuwa makini, kwa sababu msipokuwa makini shetani anaweza kuwashinda. Lakini sambamba na kwamba walipewa maelekezo, bado hawakuyafanyia kazi. Mungu ametupatia neema na nguvu ya kushinda dhambi. Unapojisalimisha mikononi mwa adui, ni lazima ushindwe. Lakini hatuna uzuri wowote wa kutenda dhambi, kwa sababu neema na nguvu ya kushinda dhambi tayari tunayo. Kwa maana nyingine, naweza nikasema ushindi tayari tunao dhidi ya dhambi tunatembea nao. Chanzo cha Uovu sehemu ya pili kinatuonyesha jinsi ambavyo shetani ametoka juu mbinguni, sasa anapambana na dunia. Na chanzo cha uovu sehemu ya pili kimeendelea kuwa na madhara katika maisha yetu. Kimeendelea kuleta misiba, kuleta vilio, kuleta kukosa tumaini. Haya yote yanatokana na uovu. Jambo la tatu walilolifanya, walitilia shaka juu ya wema wa Mungu. Siku zote kazi ya shetani ni kuhakikisha tunatilia shaka juu ya wema wa Mungu. Hata katika maisha yako, katika maisha yetu, tumeendelea kutilia shaka juu ya wema wa Mungu. Na bahati mbaya tumeendelea kurubuniwa na kudanganyika kwamba shetani ana uwezo hata wa kutupatia mibaraka katika maisha yetu. Ndio maana leo, kwa sababu tunaendelea kumtilia Mungu shaka na wema wake, tunatumia njia mbadala ili kusudi ya kumiliki mibaraka ya Mungu. Huwa anajaribu kushangaa napoona watu wanaamua kutumia mbinu mbadala za kupata mali, wakati hichi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hata wewe hapo ulipo ni mali ya Bwana. Hebu assume unaenda kukusanya mali, unaleta, unakusanya, unaleta, alafu ukishamaliza kukusanya, baba anashuka anakwambia, mwanangu, umemaliza, wewe ni wa kwangu, naomba tu nikuchukue wewe, afu basi hivyo vitu viacha hapa. Hivyo udanganyifu wa shetani umeendelea kufanya kazi hata leo. Shetani aliwafanya Adamu na Hawa kutilia shaka wema wa Mungu, kwani kitendo cha kutilia shaka wema wa Mungu ulikuwa ni uasi mkuu, ni kukataa na kukana kwamba Mungu sio muumbaji, ni kukataa na kukana kwamba Mungu hayupo. Hata katika maisha yetu kuna muda tunatilia shaka. Kitendo cha kutilia shaka wema wa Mungu ni kukataa na kukana kuwa Mungu sio muumbaji. Maandiko ya awali ukurasa wa 143, Ellen G. White anasema, Shetani alianza kazi yake kwa Hawa kumfanya haasi. Kwanza Hawa alifanya kosa la kutangatanga mbali na mumewe. Kosa la pili ni kukawia akizunguka kwenye mti uliokatazwa. Tena kusikiliza sauti ya adui na kisha kusubutu kutilia shaka kile Mungu alichokisema. Siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Alifikiria kwamba labda Bwana akumaanisha hasa kile Bwana alichokisema, na kwa ujasiri alinyosha mkono wake akachuma tunda na kala. Lilikuwa linapendeza macho na ladha nzuri. Kisha akamwonea Mungu wivu kwamba aliwazuia kile ambacho kwa hakika kilikuwa kwa ajili ya mema yao. Akampatia tunda mumewe, kwa hiyo akamjaribu. Siku zote dhambi inatufanya tumwonee Mungu wivu, inatufanya tuanze kupambana na Mungu badala ya kupambana na shetani ambaye ndiye chanzo cha dhambi. Leo tumekuwa ni watu tunaopambana na Mungu. Hata shetani alimwonea Mungu wivu. Kumbuka, shetani alipomwonea Mungu wivu alifukuzwa kutoka juu mbinguni. Lakini tunaona katika bustani ya Edeni Hawa pia anamwonea Mungu wivu. Kwa maana nyingine ni kwamba Hawa anakana uwepo wa Mungu katika maisha yake. Kitendo cha kumwonea Mungu wivu ilikuwa ni kuwa sawa na Mungu. Hana alimwonea Mungu wivu. Kitendo hiki kilimfanya Hawa kupoteza nafasi ya kumilikiwa na Mungu na hivyo kuwa mateka wa shetani. Walipotilia shaka wema wa Bwana, uasi mkuu na hata kupelekea kuwa na wivu juu ya Mungu muumbaji. Shetani alifurahi sana alipoona kuwa Adamu na Hawa wamemwabudu. Shetani alipoona Adamu na Hawa wamemfanyia ibada, alifurahi kwa sababu aliona kusudi lake la kuabudiwa amelifanikisha. Aliona kwamba tayari amekuwa mumiliki na mtawala wa dunia hii. Jambo la nne walilolikosea, walipoteza imani juu ya Mungu wao. Hata sisi tunapokuwa tunapoteza imani juu ya Mungu wetu ni uasi. Adamu alielewa kwa undani zaidi kile ambacho Hawa alikitenda kuwa ni dhambi, lakini kwa sababu shetani aliwafanya kupoteza imani kwa Mungu wao, walikubali wao wenyewe kujisalimisha mikononi mwa shetani na kuwa watumishi wa shetani. Kitendo ambacho kilimuumiza Mungu ni pale viumbe wake walipopoteza imani juu yake. Adamu amepewa maelekezo na maagizo yote, lakini leo anapoteza imani. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema Adamu anamsaliti Mungu wa mbinguni. Kitendo hiki kilipelekea wamwabudu shetani. Ellen G. White katika maandiko ya awali, ule ukurasa wa 143 na 44, anasema, niliona uso wa Adamu ukiwa na huzuni. Alionekana kuogopa na kustajabishwa. Alionekana kuwa na mapambano moyoni mwake. Alipata uhakika kwamba huyu alikuwa ni adui ambaye wamekwisha Onywa dhidi yake na kwamba mke wake ni lazima afe, lazima atatengana. Upendo wake kwa Hawa ni mkubwa, na kwa kukata tamaa aliamua kushiriki madhara yake. Alimnyakua tunda na kulila kwa haraka, hivyo shetani alitukuzwa. Baada ya kuwa wamepoteza imani yao kwa Mungu wa mbinguni, ilipelekea kukata tamaa. Adamu anafanya maamuzi yaliyoashiria tayari amekata tamaa. Pale Hawa anapomletea habari kwamba amekutana na kiumbe cha ajabu, na Hawa anamwonyesha jinsi alivyokuwa maridadi katika kuongea. Adamu moyoni mwake alijawa na uchungu, alijawa na huruma, kwa sababu tayari aligundua kwamba mke wangu amekuwa muasi. Hivyo kwa sababu Adamu alikuwa amepoteza imani juu ya Mungu wa mbinguni, aliamua kwa akili zake kushirikiana na mke wake katika uasi. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema Adamu aliamua kumwabudu mke wake. Adamu aliendelea kupoteza imani kwa Mungu. Kufanya hivyo ilipelekea shetani kutukuzwa, kwa sababu shetani alishangilia kwamba nimepata ushindi juu mbinguni na hapa nimepata. Hivyo aliona ana uwezo wa kushinda. Jambo la tano lililopelekea wamwabudu shetani, walitamani kuwa sawa na Mungu. Hii imeendelea kuwa kesi tokea juu mbinguni. Shetani alitamani kuwa sawa na Mungu huko juu mbinguni, lakini hata hapa duniani Adamu na Hawa walitamani kuwa sawa na Mungu pia. Tendo hili ndio lilimfanya shetani kuasi na kufukuzwa kutoka juu mbinguni. Na shetani alifurahi sana pale alipoona mwanadamu kutamani kuwa sawa na muumbaji wake. Hivyo shetani alijua kuwa mwanadamu amepotea milele na alifurahi sana. Shetani alipoona wanadamu wanaasi, shetani alifurahi kwa sababu alijua tayari mwanadamu pia amepotea milele kama jinsi yeye alivyopoteza nafasi yake huko juu mbinguni. Kitendo cha kutamani kuwa sawa na Mungu imeendelea kuwa pambano hata leo. Hata katika ulimwengu tunaoishi, ukisikia mtu yeyote anapinga kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu, Yesu sio Mungu, huyo anakuwa kama Mungu, anatamani kuwa sawa na Mungu. Kwa maana nyingine, anamwambia Mungu kwamba mimi ndiye niliyekuumba, sio wewe. Sasa unashangaa ni lini kiumbe kinaweza kikamuumba muumbaji? Walitamani kuwa sawa na Mungu, na hili ilikuwa ni dhambi kubwa iliyomchukiza Mungu wa mbinguni. Na mpango wa shetani ilikuwa ni kwamba wanadamu wapotee milele. Pale tunapokata tamaa na kutilia shaka juu ya maelekezo ya Bwana, tunakuwa waasi. Yaani kile ambacho Bwana amekielekeza ukikitilia shaka, tayari umekuwa muasi. Kwa sababu hata hivyo shetani aliwafanya Adamu na Hawa kutilia mashaka wema wa Mungu. Kitendo cha kutilia shaka wema wa Mungu kiliwafanya kupoteza nafasi kwa Mungu wao. Mungu wetu ametupatia neema na nguvu ya kushinda dhambi. Mwanadamu alipoanguka dhambini, Mungu aliandaa mpango mwingine wa kuweza kumwokoa mwanadamu. Aliandaa mpango mwingine wa kuweza kumsaidia mwanadamu kutoka dhambini. Hivyo alitupatia nguvu na uwezo wa kushinda dhambi. Hakuna uzuri wowote juu ya dhambi. Hakuna uzuri wowote juu ya kumwabudu shetani. Hata kama atatumia mbinu na uwezo kiasi gani, hatupaswi kujisalimisha kwake. Nyote mnanifuatilia kupitia Imani na Maombi TV, hata kama shetani atakushawishi kiasi gani, usikubali kumpatia ibada, kwani pambano lake limeendelea kuwa ni la kutafuta ibada kuabudiwa. Usimpe shetani ibada katika maisha yako yote. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa jinsi na kwa namna pekee ambavyo umeendelea kutufunulia tabia yako na wema wako siku baada ya siku. Jina lako litukuzwe. Ndani ya mioyo yetu shetani amejaribu kutushawishi ili tumwabudu yeye, lakini ukweli ni kwamba tumegundua kwamba ushindi tayari tunao. Hatuna uzuri wowote wa kushindwa kutii mbele zako. Hivyo Roho wako Mtakatifu awe ndani yetu ili atuwezeshe kuwa watiifu kamilifu mbele zako. Tunaomba tukiamini ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana.